Hodi huku.
Eh, karibu.
Ah, ndo.
Ah, Kinuthia.
Eh, anaje bro?
Uko vipi?
Ah, mimi niko fit labda wewe.
Siku mingi sana bana.
Eh, siku mingi bwana umepotea.
Wewe ni kama pesa zilikuwa mingi mpaka ukaamua utu cut off.
Ah, pesa gani bro? Ulikuwa hangaika hii Nairobi bwana.
Ah, kuhangaika wapi?
Tunahangaika mbaya.
Mtu ni saa 7 na already anakaa ni kama ameshakula already.
Bro, sasa unajua saa hadi kukula.
Kama ni mashida unakula.
Mimi nakwambia bro, ni mashida mimi nakula hapo.
Ah, na basi si hizo mashida zinakata juu umenona bana.
Nakwambia ni mashida tupu. Hata madharau bro. Sasa Eh.
We do hivi eh. Eh, kuna mzee anafaa nipigie.
Ha?
Sote nichomoke hivyo na kama.
Unaendaje kwani?
Si naenda kubekelea hapa chini kwa Baite.
Hapa chini?
Eh.
Haina mambo ndio kama.
Sababu nimeona kwa simu sina credit.
Eh.
Wacha nikamshtue.
Haina shida bro.
Wewe sio bangaiza hapo tukitaka kuona kambulu hapo hivi ni sawa.
Hata mimi ni feel at home.
Ni sawa.
Kweli kweli.
Nakuja.
Ana siku hizi umejipanga bana eh? Si mbaya. Hai. Yaani ufala anasikia nikikuja anaficha food chini ya meza. Watu wengine wanakuwaga aje kana hilo. Hii ni uchoyo gani sasa? Anakaramukia. Wacha nimuonyeshe, hii ni ujinga. Ndongo ndongo. Na siku hizi kameva kukaranga.
Ah, Kinuthia.
Ah bro.
Naona umetulia tulia tu hapo hivyo.
Ah, kurelax tu. Usharudi?
Ah, unajua hapo kumekuwa na line kubwa.
Eh. Nani watu?
Eh, sijui siku hizi ama ni Junior man. Bana wasema ni kama wasema lipo bana.
Watu wako na pesa hapa nje my friend.
Watu wananunua vitu kununua, kuna mjamaa amenunua sijui ni gorogoro mzima ya mahindi mpaka anashindwa kwani yuko na kuku kwa nyumba.
Wacha ujinga.
Mm. Eh, nakwambia bana gorogoro mzima na hii uchumi imagine.
Gorogoro mzima. Na hii uchumi. Watu wako na pesa hapa nje my friend.
Nakwambia watu wako na pesa huko nje.
Ana bro, mimi kwa siku hizi.
Hmm? Na hebu nikuulize ile chakula ilikuwa hapa hivi imeenda?
Umejipanga? Eh. Wapi?
Yenye ilikuwa hapa hivi.
Kulikuwa na food hapa hivi.
Eh, si mimi nikitoka nilikuwa nimeacha chakula hapa hivi kiwa imejaa.
Kwa hii sahani.
Kwa hii sahani, si ndio?
Ah.
Hmm?
Kama basi kama kulikuwa na food hapo hivi labda zimekula na nini? Na panya.
Ah, kama ni panya zimefanya vizuri kabisa basi.
Unajua ati mzuri.
Eh, juu hii chakula mimi nilikuwa nimewekea rat and rat.
Bwana. Eh. Ati?
Si ndio mimi nilikuwa nimeweka rat and rat? Na ndio maana niliweka ikiwa mingi. Juu kwa nyumba kuna kipanya kifule kikubwa hivi kinakaa kia sewage. Ndio maana niliwekea rat and rat ile kwanza niliweka zikiwa tatu.
Unamaanisha hiyo chakula yote ilikuwa ya panya?
Si ilikuwa ya panya, si ndio maana niliweka hapa chini. Hebu nikuulize Kinuthia, mimi unanijua nakaa kuweka chakula huku chini kweli?
Ulikuwa Si ndio mimi nilikuwa nashangaa.
Eh, so ni vizuri kabisa kama ni ya panya iko sawa, imefanya ile kazi nzuri.
Ngoja ngoja, unamaanisha ulikuwa umeweka sumu?
Hey, hii chakula ni the reason kwa nini niliweka hapa hivi? Eh? Ni juu kuna panya kubwa ya sewage. Eh, mtoi akicheza cheza huku hivi alifungua mlango.
Eh.
So panya ikaingia. Ndio maana niliweka hiyo nini hiyo da ya panya ndio in case kule ikae rush once.
Uko sure ulikuwa umeweka dawa hapo hivi sumu?
Kwani mimi ni wazimu?
Guy, ndongo.
Mbona lia?
Eh?
Hmm?
Kusema ukweli, eh.
Juu nikuulize, mimi sio haja kulia juu. Panya ndio imekula chakula, si wewe. Ama ni wewe umekula?
Kusema ukweli ndongo, si panya imekula, ni mimi.
Hmm. Nani? Ah, basi si fungua tu pay bill basi. Yaani wewe ni wewe Kinuthia na wewe vile nakujua miaka yote. Kwani chakula nimeweka huku chini?
Sasa
Hmm?
hebu nikuulize ndongo.
Safiri salama ndugu yangu.
Ah, awaishia.
Safiri salama ndugu yangu.
Sasa wewe kwenda huko.
Wewe na Wewe na kierere yako.
Wewe kwenda.
Na ikifanya chakula unakuja unakula, si uende. Safiri salama ndugu yangu. I will inherit your wife. Sasa mtu kichwa ni mbaya. Hata nikapea panya nyingine juu kama tu amekula.